Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nichukue nafasi hii ya kukukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha neno la Bwana. Na kabla ya mambo yote, nataka tupate nafasi ya kuomba ili niweze kukuletea neno la Bwana. Mungu uliye hai, ninakushukuru, ninakuinua tena kwa ajili ya siku ya leo. Jina lako na litukuzwe na liinuliwe milele yote. Wewe ni Bwana wa mabwana na ni Mungu wa miungu. Hakuna Bwana kama wewe na hakuna mfalme kama wewe. Sifa ni za kwako, heshima na utukufu ni za kwako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi na msaidizi, tufunulie akili zetu tukapate kuyaelewa na maandiko. Nisaidie mimi mtoto wako na mtumishi wako kulinena neno lako kwa hekima na kwa ujasiri na kwa maarifa yote, katika damu ya Yesu na katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na neno lako e Bwana litakaloachiliwa siku ya leo likaguse na kubadilisha maisha ya watu, maelfu na mamia na mabilioni ya watu wakaweze kufunguliwa kwa kupitia neno lako, katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, ni mwalimu wa neno la Mungu na nipo hapa kwa ajili ya kukupatia ujumbe wa neno la Mungu. Na leo ninataka tuangalie kichwa cha somo kinachosema nguvu ya maneno inayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Kichwa cha somo kinachosema nguvu ya maneno inayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Nguvu ya maneno inayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Nguvu ya maneno inayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Hicho ndiyo kichwa chetu cha somo, na lengo la somo ni kukuonyesha nguvu ya maneno inayoweza kuamua hatima ya maisha ya mtu ya baadaye. Hiyo ndio lengo la kwanza la somo letu, lakini lengo la pili ni kukupa maarifa ya kukuwezesha, ya kuweza kukusaidia kushughulika na maneno yanayoweza kukwamisha hatima ya maisha yako ya baadaye. Ni kukupa maarifa. Hii ni lengo la pili, kukupa maarifa yatakayoweza kukusaidia kushughulika na maneno yanayoweza kukukwamisha katika hatima ya maisha yako ya baadaye. Haleluya. Hilo ndo malengo yetu makubwa ya somo. Na kabla sija enda moja kwa moja kwenye mtiririko wa somo, nataka nikuwekee msingi kidogo wa somo. Nataka niweke msingi kama wa mambo mawili ambayo yatatusaidia tunapotembea kwenye somo letu ili tuweze kupata ufahamu vizuri. Na jambo la kwanza ambalo nataka ulione ni kwamba maneno yanaweza kubeba nguvu ya kiroho ndani yake. Jambo la kwanza ni kwamba neno au maneno yanaweza kubeba nguvu ya kiroho ndani yake. Neno au maneno yanaweza kubeba nguvu ya kiroho ndani yake. Fungua na mimi kitabu kile cha Waebrania ule mlango wa 4 mstari ule wa 12. Kitabu kile cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12, tunaweza tukaanzia hapo ili tuweze kupata msingi mzuri wa kuweza kutusaidia kwenye somo letu huko mbele. Waebrania 4:12, neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Anasema maana neno la Mungu li hai. Kwa hiyo neno limebeba uhai. Neno lolote liwe ni la Mungu au la binadamu au la mwanadamu, limebeba uhai. Neno lolote limebeba uhai. Hilo ni namba moja. Namba mbili anasema tena lina nguvu. Kwa hiyo neno limebeba nguvu. Ndio hii sentensi ya pili nimekuandikia kwamba jambo la kwanza, neno au maneno yamebeba nguvu fulani ya kiroho ndani yake. Kwa hiyo nataka uone kwamba anaposema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo neno limebeba nguvu fulani ndani yake, nguvu fulani ya kiroho ndani yake. Kwa hiyo sasa kila neno linapotamkwa linatoka na nguvu fulani. Linatoka na nguvu fulani. Kwa mfano, unapotamka neno la uponyaji linatoka na nguvu ya uponyaji. Ukitamka neno la uzima linatoka na nguvu, kuna nguvu ya uzima linaloambatana na ile neno. Ukitamka neno la mauti linaenda na nguvu ya mauti. Ukitamka neno lolote lile linaenda na nguvu yoyote ya kiroho. Kuna nguvu inaambatana na hilo neno. Kwa mfano, unapoona kwamba Mungu anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Na hiyo nchi ilikuwa ukiwa na giza na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Na kwenye mstari wa 3 Mungu akasema na iwe nuru. Kwa hiyo aliposema na iwe nuru, manake kulikuja nguvu ambazo zikasababisha nuru itokee. Kulikuwa kuna nguvu za kiroho za kimungu ambazo zilisababisha nuru kutokea. Pale Mungu aliposema na iwe nuru, manake nuru ilitokea kwa sababu ni neno alilolisema. Akasema iwe nuru, manake nguvu za Mungu zikaja zikasababisha nuru kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka ulione ni kwamba neno au maneno limebeba nguvu fulani ya kiroho ndani yake, na sio tu nguvu, neno au maneno yamebeba uhai ndani yake. Kwa hiyo ndani ya neno kuna uhai, ndani ya neno kuna nguvu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo unatakiwa ulifahamu, ili tunapoenda kwenye mtiririko wa somo letu nisiweze kukuacha, kwa sababu kuna maeneo mbalimbali nitapita ndani ya Biblia ambayo sasa nitakuonyesha nguvu ya maneno, nitakuonyesha uhai wa neno. Kwa hiyo unapopata huu msingi hapa mwanzo utakusaidia. Jambo la pili ambalo nataka tuliangalie linasema neno au maneno yamebeba roho nyuma yake. Neno au maneno yamebeba roho nyuma yake. Jambo la pili linasema neno au maneno yamebeba roho nyuma yake. Fungua na mimi kitabu kile cha Yohana ule mlango wa 6 mstari ule wa 63. Yohana 6 mstari ule wa 63. Yohana 6:63 inasema hivi. Kwenye Yohana 6:63 neno la Mungu linasema hivi kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho. Maneno hayo ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Maneno hayo ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo nataka uone neno limebeba roho. Neno limebeba roho. Neno la Mungu limebeba roho wa Mungu. Na neno lolote lile linalotamkwa linaambatana na roho fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila neno limebeba roho. Kwa hiyo usipuuzie neno linalotamkwa, kwa sababu hilo neno haliji peke yake, linakuja likiwa limeambatana na roho. Kwa mfano nikikwambia Bwana akubariki, manake ni neno linakuja likiwa limebeba roho ya baraka. Nikikwambia hautaka ufanikiwe, manake kuna neno hilo limekuja na roho ya kukuzuia wewe usifanikiwe. Kwa hiyo neno limebeba roho. Usipuuzie kila neno unalojitamkia au unalotamkiwa, usipuuzie. Au maneno yaliyotamkwa usiyapuuzie, yanaweza kuamua hatima yako ya maisha yako ya baadaye yawe vipi. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa makini kwenye maneno yanayotamkwa au maneno unayojitamkia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie kwenye mfano namba 1 ambao utatupa mambo kadhaa yatakayotusaidia. Mfano namba 1 ni maneno uliyojitamkia mwenyewe au maneno watu waliojitamkia. Maneno uliyojitamkia wewe mwenyewe au maneno ambao watu wamejitamkia, kundi fulani la watu limejitamkia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuangalie hayo, tuangalie kwenye mfano huu wa kwanza kwa siku ya leo. Fungua na mimi kitabu kile cha Mithali ule mlango wa 6 mstari ule wa 2. Fungua na mimi kitabu cha Mithali mlango wa 6 mstari ule wa 2. Mithali mlango ni ule wa 6 mstari ule wa 2. Inasema, neno la Bwana linasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo anamaanisha kwamba neno linaweza kuwa mtego na neno linaweza kuwa kifungo. Kuna watu wamejitega kwa maneno ya vinywa vyao. Kuna watu wamejifunga wao wenyewe kwa maneno yao wenyewe. Wamejitamkia maneno ya kuwafunga. Kwa mfano unakuta mtu anasema, unajua haya matatizo yangu haya, yani hayawezi kuisha. Anataka atoke kwenye matatizo, lakini hapo hapo anakiri kwamba haya matatizo yangu hayawezi kuisha. Hizi shida zangu hizi haziwezi kuisha. Yaani mimi na shida nyingi, nyie hamjui tu. Yaani nyie hamfahamu. Jamani, hizi shida ni nyingi. Anataka atoke kwenye shida, lakini anajitamkia shida. Anasema haya magonjwa yangu haya, yaani hii pressure yangu, hichi kisukari changu hichi kinanisumbuaga, cha kwangu, magonjwa yangu, sukari yangu, alafu anataka itoke. Hata kama itakemewa mara ngapi, haiwezi kutoka kwa sababu umeibinafsisha ni ya kwako. Kwa hiyo lazima uikatae ndio ikuondoke. Kuna vitu vingine usipovikataa kwenye maisha yako haviwezi kutoka. Haya matatizo yangu, haya matatizo usipoyakataa yatoki.
Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukipinga hiyo hali unayoiona kwenye maisha yako, hiyo hali itaondoka. Lakini kama hautaipinga, unaendelea kuikiri, hiyo hali itakuwa halisi kwenye maisha yako. Kwa sababu kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa 2 anasema, kwenye Mithali 13 anasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo kinywa chako kimebeba matunda mema au mabaya yako ndani ya kinywa chako. Ndio maana kwenye Mithali 18 ule mstari wa 21 anasema mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi. Mauti na uzima viko kwenye uweza wa ulimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kwamba kuna watu wamejifunga wao wenyewe kwa maneno. Unakuta msichana anakuambia maisha yenyewe kama ni haya, mimi siolewi. Alafu inafika mahali anaona wenzake wanaolewa, yeye haolewi, anaanza kusema Mungu nisaidie, mimi siolewi. Kumbe wewe mwenyewe ulijifunga. Sikiliza, jifungue. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mwingine anasema hii ndoa haikaliki. Huku kwenye ndoa hakukaliki. Alafu anataka aendelee kukaa. Baada ya muda utatoka. Kuna ndugu mmoja alikuwa anakiri sana. Anakiri, anamwambia mke wake, yani hii ndoa lazima tutakuja achana. Kwa staili ninavyoona tunavyoishi na tunaendelea, lazima tutaachana. Ilifika siku moja waliamua kwenda mahakamani wakadivorce. Lakini kilichosababisha kudivorce sio shetani, ni wao wenyewe walianza kujikiria maneno ya kusema hapa tutakaa kwenye ndoa, tutaachana. Kwa staili hii tutaachana, tutaachana, na waliachana kweli. Kwa hiyo sasa unachokiri kwenye maisha yako kitatokea. Kuna siku moja nilikuwa niko mahali fulani nafundisha neno la Bwana, na pale kwenye ule mkutano niliokuwepo ilikuwa ni kanisani, na nikamwona kijana mmoja mwenye umri kama miaka 42 hivi, kama 40 mpaka 42 hivi, anacheza kwenye hiyo miaka. Lakini nilipomwangalia wakati naendelea kufundisha neno la Bwana, Roho wa Mungu ndani yangu akanishuhudia, akaniambia kuna roho ya mauti iko ndani ya huyo kijana unayemwangalia. Na nikamuuliza, nikawa namuuliza huko ndani yangu, hiyo roho ya mauti imesababishwa na nini? Akaniambia yeye mwenyewe alijitamkia maneno akasema kwamba hataishi muda mrefu. Na sasa ile miaka ambayo aliyojitamkia imefika. Kwa hiyo sasa siku sio nyingi atakufa kama hatafuta hayo maneno. Kwa hiyo ni katikati ya ule mkutano nikastopisha mafundisho, nikamwambia, nikamuita, nikamwambia kuna kitu Bwana ananisemesha, naomba niseme na wewe. Akasogea mbele katikati ya umati pale kanisani. Nikamwambia ninaona roho ya mauti juu yako. Akasema ni kweli kabisa, kwa sababu kuna nani, nimekutana na vitu ambavyo vinahatarisha maisha yangu. Ninakoswakoswa na ajali za magari, saa nyingine gari naendesha gari linahama barabara lenyewe, na unakuta hata gari halina shida wala mimi sina usingizi, lakini gari linahama barabarani. Kwa hiyo akaniambia imefika mahali yani naacha kabisa kuna vitu naviepuka, lakini bado ninalala, nina feel kabisa ile spirit ya mauti inanifuatilia. Nikamwambia ulipokuwa na miaka 18 ni maneno gani ulitamka? Akaanza kufikiri. Baadaye akaniambia nilisemaga bwana maisha yenyewe ni haya, kwanza ni ile maisha yangu nikiishi maisha ya muda mrefu ni miaka 40 mpaka 42, 45. Nikamwambia sasa una miaka mingapi? Akaniambia na miaka 41. Nikamwambia sasa si unaona ile roho ya mauti tayari ipo ndani yako. Kwa hiyo lazima utengue ile maneno. Akaniambia ni kweli kweli niliwahi kujitamkia maneno. Nikampa mic, nikasema kiri mara tatu, sitakufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Akakiri mara ya kwanza, sitakufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Sitakufa bali nitaishi. Akatangua yale maneno. Alipoyatangua na kuyabatilisha, nikaomba kwa ajili yake, mpaka leo yupo na anaendelea mbele kwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wamejikiria maneno, kuna watu wamejifunga kwenye maneno, kuna watu anajikiria udhaifu, kuna mtu anajikiria umaskini, kuna mtu anajikiria matatizo na anataka yeye aishi vizuri bila matatizo, na kati yeye ni muumini namba moja wa kukiri matatizo kwenye maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo nataka niseme na wewe ambao unanisikiliza na kunifuatilia kwamba maneno yanaweza kukufunga. Maneno yanaweza kukufunga kabisa. Maneno yanaweza kuwa mtego kwenye maisha yako. Kuna watu wamejiingiza kwenye mitego fulani fulani kwenye maisha kwa sababu ya kile wanachojikiria, kile wanachokisema kwenye maisha yao kimekuwa mtego, kimekuwa kifungo kwenye maisha yao. Kuna watu wamejifungia, kuna watu wamejifungia kuhusu masuala yao ya ndoa. Mabinti wamejifungia, anasema mimi sitaolewa, Mimi siwezi kuolewa, mimi siwezi. Wasichana siku hizi wanapenda hela, vijana wanasema mimi sioi. Wasichana siku hizi wanapenda hela kweli, wanapenda wallet, kwa hiyo mimi siolewi, kwa hiyo mimi sioi. Na binti anasema mimi siolewi. Sasa kama kijana wewe uhoi, alafu inafika mahali unasema nataka kuoa, kila msichana utakayemfuata anakukimbia. Na kila kijana unayemfuata Wewe msichana au unayejaribu kujisogeza karibu yake anakukimbia kwa sababu ulijifunga kwa maneno ukasema sitaolewa. Na kitakachotokea ukikutana na wale vijana wa Mission Town, wale wajanja wajanja wanakutia mimba wanakuacha. Ni kwa sababu gani? Ulishajikiria kwamba hutaolewa. Kwa hiyo kama umewahi kukiri maneno hayo na mengine ambayo sijayatamka hapa, lazima ujifunze kuyabatilisha na kuyafuta kabisa, alafu uanze kukiri ushindi. Kama ulikiri umaskini, anza kukiri ushindi, anza kukiri utawala. Paulo alikutana na changamoto nyingi sana za maisha, lakini alikiri neno hili akasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwenye Wafilipi 4:13. Ifike mahali uanze kusema ninayaweza mambo yote katika Mungu anayenitia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usipokiri hivyo katika hali zote unazopitia, lazima ujifunze kukiri ushindi na sio udhaifu. Ukijifunza kukiri ushindi, ushindi wa Mungu utakuja mbele yako. Ndio maana Musa alipokutana na bahari ya Shamu, aliwaambia wale watu msiogope, simameni mkauone ukauone ukuu wa Mungu. Kwa hiyo alijua mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi la Wamisri, lakini hakukubali kusema imeisha. Alikiri ushindi. Na wewe kwenye maisha yako, kama unataka kuishi maisha ya ushindi, maisha ya mafanikio, lazima ujifunze kukiri ushindi kwenye maisha yako kuliko kukiri matatizo. Watu wengi wamekiri matatizo kuliko kukiri ushindi. Watu wengi wamekiri shida kuliko kukiri udhaifu, kukiri uimara kwenye maisha yao. Kwa hiyo lazima ujifunze kukiri maneno ya ushindi kuliko kukiri udhaifu. Wengi wamefungwa kwenye udhaifu kwa sababu wamekiri udhaifu. Ukikiri ushindi unafungiwa kwenye ushindi, ukikiri udhaifu unafungiwa kwenye udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa lazima ujue kwamba mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi. Kwa hiyo ulimi wako umebeba mauti na ulimi wako umebeba uzima. Maisha yako yanaamuliwa na kile unachokikiri na unachokiamini. Maisha yako yanaamuliwa na kile unachokiri na kile unachokisema. Kwa hiyo kama wewe unakiri madhaifu, lazima tu maisha yako yatakuwa na udhaifu. Kama wewe unakiri ushindi na unaamini ushindi na unasimamia ushindi, utafanikiwa. Kama wewe unakiri bidii, unasimamia bidii, unatenda kwa bidii, lazima tu utafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kukuambia hapa ni kwamba kuna watu wamejifunga wao wenyewe kwa maneno ya vinywa vyao. Na nataka nikupe mfano mwingine hapa kabla hatujapata nafasi ya kwenda kuomba, nikuonyeshe watu ambao walijikiria madhaifu na walijikiria matatizo na yale matatizo yakatokea kwenye maisha yao. Fungua na mimi kitabu kile cha Hesabu mlango ule wa 14 mstari wa kwanza hadi wa 5, alafu nitasoma ule mstari wa 11, alafu nitaruka nitaenda kusoma ule mstari wa 26. Hesabu mlango ule wa 14. Hesabu mlango wa 14 unasema hivi: na mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingelikuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja awe akida na turudi Misri. Mstari wa 5, ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za Bwana, wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano, mbele za mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Tukienda kusoma kwenye ule mstari wa 11, anasema nitaanzia mstari wa 10, anasema, lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote katikati yao. Ukisoma hii habari unaona kwamba Musa kwenye ule mlango wa 13, Musa alituma vichwa vya wana wa kabila za wana wa Israeli, akawatuma wakaipeleleze nchi ya Kanani. Wakaenda wakaipeleleza nchi, walienda kila kichwa cha kabila, na katika makabila yote walipokwenda walikwenda kuipeleleza nchi. Baada ya siku 40 wakarudi, na waliporudi Biblia inatuambia wale wapelelezi 10 walileta habari mbaya, lakini wapelelezi wawili ambao ni Yoshua na Kalebu walileta habari njema.
Wakasema kwamba nchi ile ni njema na sasa tunaenda kuipandia na wale majitu yatakuwa chakula chetu. Wale wengine wakasema hapana, sisi tunajiona kama mapanzi. Wakaanza kukiri udhaifu, sisi tunajiona kama mapanzi, hatuwezi kwenda kwenye hiyo nchi. Wakaharibu ule mkutano kwa maneno mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno mabaya yanaweza yakasababisha wewe na hao wanaosikiliza mkaharibikiwa kimaisha. Angalia maisha ya wana wa Israeli yaliharibiwa kwa sababu ya wale wapelelezi 10. Ninachotaka ukione hapa kwenye nani, lazima ujifunze kwamba angalia kwenye mlango wa 14. Mlango wa 14 anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatokwa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wakamnungunikia Musa na Haruni, na mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri tungelikufa katika nchi ya Misri, ingelikuwa heri tungalikufa katika nchi ya Misri, ingelikuwa heri tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Kwa hiyo walimwambia Musa, ingekuwa heri kufa kule Misri, ingekuwa heri kufia hapa jangwani kuliko kwenda kukutana na haya majitu huko, kuliko kwenda kukutana na haya majitu makubwa manyang'au hayo yamekaa huko, yatatumaliza. Kwa hiyo ni heri tufie huko kuliko tuende kukutana na hiyo changamoto. Sasa Musa akawaambia, tulieni, msifanye hivi. Wale watu wakasema hapana, Musa wewe na kina Joshua na kina Caleb mnatudanganya. Kwa hiyo hapa tunachagua kiongozi mwingine atakayeturudisha Misri. Sasa Musa akapiga akaanguka kifudifudi. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 10, sasa utukufu wa Bwana ukashuka. Na Mungu anamuuliza Musa, watu hao watanidharau hata lini japokuwa nimefanya ishara nyingi? Mungu alifanya ishara na maajabu kwenye nchi ya Misri, akafanya mpaka ishara ya kupasua bahari ya Shamu. Maajabu, akapasua bahari, akawapa chakula jangwani, akawapa maji, lakini bado wale watu walishindwa kumwamini Bwana aliyewasaidia kutoka Misri mpaka pale walipofika. Walipofika pale wakaona yale majitu ni makubwa kuliko Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipoona yale majitu ni makubwa kuliko Mungu wakasema ni heri tungelikufa kule Misri, ni heri tungelikufa jangwani. Na baada ya kusema hicho, sikia kitu Mungu alisema kwenye mstari ule wa 26. Kwenye mstari wa 26 Biblia inasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, je, nichukuliane na mkutano mwovu huu unung'unikao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiayo. Mstari ule wa 28, waambie kama niishivyo asema Bwana, hakika yangu kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia nyinyi. Ndivyo nitakavyowafanyia. Kama nyinyi mlivyonena ndivyo nitakavyofanya. Kwenye mstari wa 28 anasema kama vile tulivyosema ndivyo atakavyofanya. Kwa hiyo tunaona kwamba yale maneno tunayoyatamkaga ndiyo Mungu anayafanya, ndiyo yanayetekelezwa. Kile unachokikiri ndicho kinachotekelezwa. Kwa hiyo hao walisema ni heri tungelikufa kule Misri, au ni heri tungelikufa jangwani. Angalia kwenye mstari wa 29 kitu kinachotokea. Bwana anawaambia hivi, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Kwa hiyo kuna kile kizazi kuanzia miaka 20 kwenda juu kilifia pale jangwani chote, hawakwenda Kanaani. Lakini wale watoto waliokuwa wanasema watachukuliwa mateka, wale watoto walipewa adhabu nyingine ya kuambia wenyewe watakaa jangwani miaka 40. Baada ya hapo wataenda katika nchi ile ya ahadi aliyoahidia Bwana, nchi iliyojaa maziwa na asali. Kwa hiyo unaona anasema kama mlivyosema ndivyo nitakavyotenda. Kwa hiyo kama unavyokiri ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako. Jifunze kukiri ushindi kuliko kukiri udhaifu. Watu wengi wamekiri ushindi kwenye maisha, wamekiri udhaifu kwenye maisha yao, ndio maana ule udhaifu umetokea. Kama ni mgonjwa anakiri udhaifu, akiri ushindi. Kama wewe ni mgonjwa lazima ujifunze kukiri ushindi. Useme kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Yesu wewe ni mponyaji, mimi ni mzima, mimi ni mponyaji. Hata kama unasikia ile hali ya ugonjwa inaendelea ndani yako, endelea kukiri ushindi. Hata kama unakutana na nyakati mbaya, endelea kukiri ushindi, usikiri udhaifu. Kiri ushindi. Nimekupa mfano wa Paulo, anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa unapokiri udhaifu, ule udhaifu unakuja kwenye maisha yako, na unapokiri ushindi, ule ushindi unakuja kwenye maisha yako. Sasa mimi sijui wewe unakirigi maneno gani. Hebu jiulize na ujikague kwenye nafsi yako, ni maneno gani unayokiri? Kuna watu wamejifunga kwa maneno hapa, wamejikiria maneno mabaya yaliyofunga maisha yao. Sasa nataka tupate nafasi ya kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya maombi. Nataka tupate nafasi ya kuomba na tuombe kwa Mungu ili Mungu aweze kuondoa hicho kifungo ulichojifungia. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara.
Nikastahili adhabu yako. Ee Bwana Yesu, nisamee kabisa. Nimejifunga kwa maneno mengi, ndiyo maana maisha yangu yamekaa katika hali ya kufungwa. Baba, ninakuja mbele zako siku hii ya leo nikikuomba unifungue katika vifungo vyote vya maneno niliyojikiria, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Ondoa yale maneno mabaya niliyoyatamka kwenye maisha yangu, maneno ya kushindwa, maneno ya magonjwa, maneno ya mauti, maneno ya udhaifu wa kila aina niliyojikiria na kujitamkia kwenye maisha yangu. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, yaondoe hayo maneno yasiwe katika maisha yangu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Basi endelea kuomba hapo ulipo, na mimi naendelea kufanya maombi kwa ajili yako. Mungu, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu, ninasogea mbele za madhabahu yako nikiwa nimebeba damu ya Yesu Kristo. Ninaiachilia hiyo damu, e Bwana, ikamtakase mtoto wako na mtumishi wako. Ninamtakasa kwa damu ya Yesu, namtakasa kwa jina la Yesu. Ninaondoa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu kila kifungo cha maneno alichojitamkia, alichojifunga kwa jina la Yesu. Huyo binti aliyejifunga asiolewe, ninamfungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huyo kijana aliyejifunga asiolewe, ninamfungua kwa mamlaka ya jina. Nafungua na kubatilisha hilo neno na kulitangua kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Huyo mama aliyejitamkia magonjwa, aliyejitamkia matatizo, aliyejitamkia mauti, ninamfungua kutoka kwenye mauti. Yeyote yule aliyejitamkia mauti, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Wewe unayeniangalia kutoka hapo nyumbani, ninakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu kutoka kwenye vifungo vyote vya maneno katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Na kila kifungo na nguvu zote za giza zilizoambatana na maneno mabaya ambayo umejitamkia, shetani aliyetumia yale maneno kukufunga, ninakufungua kutoka kwenye hivyo vifungo vya maneno na ninavunja nguvu iliyoambatana na maneno hayo kwa damu ya Yesu. Nguvu ya mauti, nguvu ya hasara, nguvu ya balaa, nguvu ya kushindwa, ninaivunja na kuibatilisha kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, asante kwa sababu umewafungua kutoka katika vifungo na minyororo, na kila kifungo ninakisambaratisha, kila kifungo alichojitamkia, maneno yote alijitamkia kwa kujua na pasipo kujua, tangu kuzaliwa kwake mpaka leo hii, ninavunja hayo maneno na kuyabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Na roho zote zilizoambatana na maneno hayo ninayafuta, kwa sababu neno lako linasema maneno hayo yote ni roho tena ni uzima. Maneno ya udhaifu, maneno mabaya ninafuta, na hizo roho zilizokuwa zimeambatana na maneno hayo ninafuta, na hizo nguvu zilizokuwa zinaambatana na hayo maneno katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ninavunja na kubatilisha roho za maneno ya kishetani kwa jina la Yesu Kristo juu ya msikilizaji anayenisikiliza na huyu anayenitazama. Ninafuta na kubatilisha, ninavunja na kuangamiza hiyo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka uzima, ninatamka baraka, ninatamka kuinuliwa, ninatamka kwa mamlaka ulionipa, huyo mtu atakufa bali ataishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Huyo mtu ataolewa, huyo binti ataolewa, huyo kijana ataoa, huyo mama atafanikiwa katika kazi zake, huyo mtu atafanikiwa katika biashara zake katika jina la Yesu. Atapata tena hasara, atapata faida katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu ya uaminifu wako na ukuu na nguvu zako Jehova. Uinuliwe Mungu mtakatifu. Asante kwa sababu umewafungua kutoka katika vifungo vya maneno. Na Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, fadhili zako, uaminifu na ukuu na nguvu, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa kufikia mwisho wa kipindi chetu.